Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguruni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu kukushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetukusanya mahali hapa kama watu wako ili tuweze kusikia na kujifunza. Asante Roho Mtakatifu ambaye uko pamoja nasi, na tunajua ni wakati ambao tunapata kupokea chakula cha rohoni kutoka kwako katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho asili na nguvu ya wokovu. Asili na nguvu ya wokovu. Wokovu asili yake ni mbinguni. Wokovu wa kutokea duniani, lakini wokovu unayo asili yake, na asili yake ni mbinguni kutoka kwa Mungu mwenyewe. Wokovu unapatikana kutoka kwa Bwana. Ukiangalia katika maandiko kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 85 na mstari ule wa 7. Kitabu cha Zaburi ya 85 na mstari ule wa 7. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Wokovu unatoka kwa Bwana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 9. Tunaweza kuona jinsi ambavyo maandiko hayo yote yanathibitisha jinsi ambavyo wokovu unatoka kwa Bwana. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wokovu asili yake ni Mungu. Wokovu asili yake ni Bwana Yesu. Amen. Na kwa nini tuliletewa wokovu? Au wokovu unakuwa na kazi gani katika maisha yetu? Tunaweza kuona katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 77, maandiko yanapoeleza pale kwamba uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 77, utaweza kuona jinsi ambavyo wokovu unahusiana na kusamehewa dhambi. Hakuna wokovu ikiwa mtu hajasamehewa dhambi. Kwa hiyo yeyote ambaye anasema kwamba anao wokovu, maana yake ni kwamba mtu huyo amesamehewa dhambi, kwa sababu wokovu asili yake ni kutoka juu mbinguni na ulikuja kwetu wanadamu ili tupate kusamehewa dhambi, kama inavyo maandiko katika kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 77. Uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kwa hiyo wokovu ulitokea mbinguni na Mungu aliona kwamba kuna haja ya wanadamu wapate wokovu. Maisha tuliyokuwa nayo, vile jinsi ambavyo wanadamu tulikuwa tunateseka, jinsi ambavyo tunakandamizwa na mambo mengi, ni pamoja na magonjwa. Mungu jawabu lake katika kutusaidia Katika kutuletea yaliyo mema. Hakukuwa na namna nyingine, lakini ilibidi atuletee wokovu kutoka mbinguni. Amen. Waebrania sura ya 5 na mstari ule wa 9. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 na mstari ule wa 9. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Huyu ni Yesu Kristo alipokuja duniani. Biblia inasema kwamba alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu kwa watu wote wanaomtii. Kwa hiyo wokovu ulikusudiwa uwe kwa wanadamu wote duniani. Wote tuweze kupokea wokovu ambao asili yake ni kutoka juu mbinguni, Mungu akiwa ameuleta kwa wanadamu ili tupate kutoka katika minyororo ya Ibilisi, tupate kutoka katika kuonewa na kutumikishwa na kukandamizwa na nguvu za giza, tupate kutoka katika hali ya kuonewa na kazi za kichawi. Na kwa namna hiyo akamleta Yesu awe sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa hiyo hatuwezi kupata wokovu ikiwa hatutakuwa tayari kumtii Yesu. Huyu ndiye ambaye alikuja kutoka juu mbinguni, na alipokuja kusudi lake lilikuwa ni kutuletea wokovu. Kwa hiyo hata Yesu yeye mwenyewe naye asili yake ni mbinguni. Yesu Kristo asili yake sio duniani, ni mbinguni. Yeye mwenyewe anajishuhudia kwamba asili yake sio duniani. Yesu asili yake ni mbinguni. Ndio maana inakuwa ni vigumu sana watu wengine kuweza kumjua Yesu, kwa sababu wanadamu asili yetu ni ya duniani na Yesu asili yake ni mbinguni. Kwa hiyo kuna asili zilizo mbili tofauti, na ndio maana Mungu alileta msaada kutoka juu mbinguni wenye asili iliyo tofauti kwa ajili ya kutusaidia. Angalia Yohana sura 16 mstari wa 28. Yohana 16 mstari wa 28. Nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni. Haya ni maneno ya Yesu. Nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni. Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Asili yake ni ya mbinguni. Akatoka kwa Baba kule mbinguni, akaja duniani ulimwenguni kwa ajili yetu. Na tena akauacha ulimwengu, amerudi tena kwa Baba kule kwenye asili yake kule juu mbinguni. Amen. Tuko wote pamoja. Na ndio maana sasa anatajwa kwamba yeye huyo Yesu ambaye asili yake ni ya juu mbinguni na alitoka kwa Baba akaja duniani, huyu sio wa kawaida. Yeye aliyetoka juu, alitoka juu, maana kwamba yuko juu ya yote. Na mtu aliyeko duniani, mwanadamu aliyeko duniani, Biblia inasema kwamba asili yake ni ya dunia. Na tena atakuwa ananena mambo ya duniani, atakuwa anafanya mambo ya kidunia kwa sababu ya asili ya duniani. Lakini Yesu aliyekuwa amekuja kutoka juu mbinguni, maandiko yanamtaja kwamba yuko juu ya yote. Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 31. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia. Wanadamu tuliozaliwa duniani, asili yetu ni ya duniani. Sisi tumetokana na dunia, naye anena mambo ya duniani. Tunazungumza mambo ya duniani, tutakuwa tunatenda mambo sawa sawa na dunia hii ilivyo, sababu ya asili yetu. Lakini yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Huyu Yesu ambaye asili yake sio dunia, Yesu ambaye asili yake ni mbinguni, yeye yuko juu ya yote, kwa sababu anakuja kwa nguvu za mbinguni, anakuja na mamlaka ya kutoka juu mbinguni. Na tunajua ya kuwa Baba yetu yuko wapi? Mbinguni. Baba yetu mbinguni ndiye ambaye alimtuma Yesu kuja duniani, akaja katika asili ya kule mbinguni, akaja duniani na mamlaka ya kutoka juu mbinguni, akaja na uwezo na nguvu kutoka juu mbinguni, akaja na wokovu ambao asili yake na nguvu zake ni za kutoka juu mbinguni, ili tutakapopokea huo wokovu sisi nasi tuchukue asili ya mbinguni, sisi nasi tutembee katika nguvu za mbinguni, ili sisi nasi tutembee katika baraka za kule juu mbinguni. Tuwe na asili ya kutoka wapi? Mbinguni. Tuwe na asili ya kutoka mbinguni. Ndio maana watu wote wanapokuwa wanaokolewa, tukiupokea wokovu, tunachukua asili ya mbinguni. Ukisoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa asili ya mbinguni, aliwapa uwezo wa mbinguni, aliwapa kuwa wenyeji wa mbinguni, wale waliaminio jina lake. Haleluya, haleluya. Na ndio maana sasa wale ambao wamempokea Kristo wamepewa asili ya mbinguni, wanakuwa ni wenyeji wa mbinguni wakati bado wako duniani. Tunaambiwa wala tusiifatishe namna ya dunia hii. Amen. Tusiifatishe namna ya dunia hii, sababu dunia hii asili yake ni ya dunia, asili yake ni hapa duniani, maneno yake na matendo yake yanakuwa ni hapa duniani. Na watu wa Mungu wanatakiwa wachukue asili ya mbinguni. Tuishi kama watu ambao asili yetu ni mbinguni, na wenyeji watu uko kule juu mbinguni, na tusiifatishe namna ya dunia hii. Hii sio dunia hii, asili yake si namna ya watu ambao asili yao ni ya mbinguni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Tutaelewa vizuri kadri tunavyoendelea. Warumi 12 mstari wa pili, samahani, mstari wa pili. Wala msiifatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Watu wa Mungu waliompokea Kristo, wale ambao wamepewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, si watu tena ambao wanatakiwa kuenenda kwa jinsi ya dunia hii. Hii dunia inatakiwa wale wanaofuata hii dunia ni watu wa asili ya hapa duniani. Lakini sisi ambao tumekwisha kumwamini Kristo, yeye ambaye asili yake ni kutoka juu mbinguni, tunapomwamini huyo tunapewa uwezo na sisi kuchukua asili ya kule juu mbinguni. Na ndio maana sasa tuna uwezo kuliitia jina la Yesu, tukaweza kuona mamlaka ya juu mbinguni ikifanya kazi katika maisha yetu. Na ndio maana sasa kwa jina la Yesu tuna uwezo kuomba na kuliitia jina la Yesu, tukaweza kuona mambo ya asili ya dunia hii yakibadilishwa kwa uwezo na kwa asili ya juu mbinguni. Kwa jina la Yesu tuna uwezo kukabiliana na nguvu za asili kama nguvu za kichawi, nguvu za magonjwa, kwa sababu tunatembea katika nguvu za asili ya mbinguni. Tumechukua asili ya mbinguni. Sasa wenyeji wetu uko juu mbinguni, tunatembea katika mamlaka ya mbinguni, tunaishi kwa uwezo wa mbinguni. Sisi tunakuwa si watu wa ulimwengu huu tena. Ulimwengu wetu sasa ni wa kule juu mbinguni. Asili yetu inakuwa ni ya kule juu mbinguni. Na ikiwa tutalijua hili na tukatembea katika imani hiyo, yote yaliyo ya asili ya duniani hayawezi kuwa na mamlaka juu yetu sisi tulio wa asili ya mbinguni katika jina la Yesu. Amen.
Hapa duniani tuwe na mamlaka juu ya vyanzo vya mateso vilivyo vya asili ya dunia hii. Tuwe na mamlaka juu ya magonjwa ambayo asili yake ni ya dunia hii. Tuwe na mamlaka juu ya yale yote ambayo yamefanyika kuwa tatizo katika maisha ya wanadamu. Amen. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20 halafu mstari ule wa 21 wa Filipi sura ya 3. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Haleluya. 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 Ikiwa umemwamini Yesu, wewe wenyeji wako uko wapi? Ukimwamini Yesu, wewe ni mwenyeji wa wapi? Hebu jibu kwa kujiamini. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake, kwa sababu ana mamlaka kutoka mbinguni. Ana mamlaka kwa sababu yeye asili yake ni wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo neno linasema kwamba sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Sisi asili yetu baada ya kumwamini Kristo, asili yetu ni ya mbinguni. Amen. Amen. Mpe mkono jirani yako, mwambie wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Mgeukie mwingine, mwambie wewe sio wa hapa, wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Amen. Anasemaje? Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Twende mbele katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari ule wa 19. Maandiko yanasema, basi tangu sasa ninyi si wenyeji, ninyi sio wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Haleluya. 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 Ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake nani? Watu wa nyumbani mwake nani? Watu wa nyumbani mwake Mungu. Hebu mgeukie jirani akwambie wewe ni mtu wa nyumbani mwake Bwana. Mgeukie mwingine, mwambie wewe ni wa nyumbani mwake Mungu. Ndio, tunachukua asili ya mbinguni. Tunachukua asili ya Bwana wetu Yesu. Sisi hatui tena wenyeji wa hapa duniani. Asili yetu inakuwa ni ya mbinguni. Sasa kama sisi asili yetu ni mbinguni, sisi wenyeji wetu ni mbinguni, na maandiko yanatuambia kwamba wala tusijifananishe na watu wa dunia hii. Hatupaswi kufanana nao. Na ndio maana sasa watu wa dunia hii ambao asili yao ni ya duniani, maneno yao ni ya dunia hii, matendo yao ni ya dunia hii, wanapokuja kulisoma neno la Mungu hawawezi kulielewa, sababu neno la Mungu asili yake ni mbinguni. Neno la Mungu ni neno ambalo limetoka mbinguni. Mtu wa asili ya duniani aliye mwanadamu hawezi kuyaelewa maneno haya, wala hawezi kutuelewa sisi ikiwa tutakuwa ni watu ambao tumelipokea neno na wenyeji wetu kwa mbinguni, majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima kule juu mbinguni. Tunafanyika kuwa wenyeji wa wapi? Tunakuwa wenyeji wa wapi? Wanadamu walio wa asili hawawezi kuelewa wokovu. Ndio maana wanasema kwamba watu waliookoka wamechanganyikiwa. Watu waliokoka wamechanganyikiwa, hawawezi kuelewa kwa sababu watu waliookolewa wameupokea wokovu kutoka juu mbinguni, asili yao inabadilishwa, na kama inabadilishwa hawawezi kufanana na watu walio asili ya dunia hii. Wakorintho wa kwanza Ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka 15. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 mpaka 15. Bali mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni, yani mtu aliyepokea wokovu, mtu ambaye ana asili ya wokovu, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Ndivyo ilivyo kwamba mtu aliyeokoka, mtu au mwanadamu wa asili hawezi kukutambua wala hawezi kujua maana yake. Na ndio maana tunaulizwa kuokoka maana yake nini? Unaokokaje wakati ukiwa duniani? Hauwezi kufahamu kwamba tumepokea wokovu ambao asili yake ni mbinguni. Tumelipokea neno ambalo asili yake si hapa duniani, na mtu wa asili ya duniani hapa hawezi kutambua, hawezi kuelewa. Ndio maana si ajabu ukiona kuna watu ambao hawakuelewi, kwa sababu mtu aliyeokolewa ndani yake amepokea Roho wa Mungu, na yule Roho wa Mungu anatufunulia sisi kwa Roho. Tunafunuliwa kwa Roho mambo ya Mungu ambayo mtu mwingine hawezi kuyaelewa. Amen. Tuko pamoja? Ndio maana sasa maandiko yanatueleza kwamba wewe uliye mtu wa rohoni, wewe ambaye umempokea Kristo, umesamehewa dhambi zako, umeokoka, unatembea katika imani iliyo ya Kristo, mtu wa asili ya dunia hawezi kuelewa. Lakini pia tumekuwa wenyeji wa mbinguni. Asili yetu sasa inakuwa ni ya mbinguni. Kuishi kwetu tunafuatilia maagizo na maelekezo ya mbinguni, vile jinsi ambavyo mbingu inataka sisi tuishi hapa duniani kama wenyeji wa mbinguni. Na neno hilo liko ndani ya Biblia. Biblia ni neno ambalo limetoka mbinguni, linazungumza na watu ambao wamemwamini Kristo, ambao sasa wamefanyika kuwa raia wa mbinguni, wenyeji wa mbinguni, asili yao ni ya mbinguni, lakini bado wako duniani. Amen. Maandiko yanazungumza na watu wa namna hiyo. Ndio maana mtu mwingine hawezi kuelewa kwamba ni jambo gani hili. Biblia inatuelekeza watu tulio wa asili ya mbinguni tusijifananishe na watu walio wa asili ya dunia hii katika mambo mengi, iwe ni katika kuvaa kwetu, katika kuenenda kwetu, kunena kwetu, tabia zetu. Biblia imejaa ukweli na maelekezo ya watu walio wenyeji wa mbinguni, ya watu walio wa asili ya mbinguni. Maana tunatakiwa kuishi kama tunavyoelekezwa na mbingu, kwamba tunapaswa kuwa watu wa namna gani. Amen. Tunapaswa kuwa watu wa namna gani? Ndio maana ni muhimu sana kujiangalia wewe ambaye unasema umeokoka, usiishi kwa kujifananisha na watu wa dunia hii. Usiwafuatishe watu wa dunia hii. Na maandiko yanasema kwamba ikiwa mtu yeye amemwamini Kristo, amechukua uraia wa mbinguni, umekuwa mwenyeji wa mbinguni, hupaswi tena kuwa rafiki wa dunia. Mtu aliye rafiki wa dunia, asili yake ni dunia. Tuko pamoja? Yakobo sura ya 4 na mstari wa 4. Kitabu cha Yakobo katika Biblia sura ya 4 na mstari ule wa 4. Kitabu cha Yakobo. Yakobo 4:4. Maandiko hapa yanasema hivi: enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa Dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Na hapa ndipo ambapo tumefika sisi watu ambao tunasema kwamba tumeokolewa, asili yetu ya mbinguni, sisi ni wenyeji wetu wa mbinguni, tunafuata maagizo ya mbinguni, mapenzi ya Baba yetu mbinguni, yale yanayotufundisha kutuelekeza, hayo ndiyo ambayo sisi tunaishi kwayo. Lakini kwa kujua au kwa kutokujua, watu walio ndani ya kanisa ambao majina yetu yameandikwa mbinguni, tunafanyika kuwa rafiki wa dunia. Na kuwa rafiki wa dunia maana yake nini? Kuwa rafiki wa dunia ni kufanya mambo yaliyo ya asili ya dunia ambayo sisi tulio wa asili ya mbinguni tuliompokea Kristo hatupasi kuenenda katika hayo. Ndio maana sasa unaweza kuona mambo yale yaliyo ya asili ya dunia yanawatesa watu tulioko ndani ya kanisa. Nguvu za giza zilizo za asili ya dunia zinawaweza watu walio ndani ya kanisa, kwa sababu wao nao wamefanyika kuwa rafiki wa dunia, na kwa sababu hiyo wamekuwa ni adui wa Mungu, na Mungu hatutetei au kutetea adui yako. Tunapoteza mamlaka, tunapoteza mamlaka ya asili yetu, tunapoteza mamlaka ya wenyeji wetu wa mbinguni, tunapoteza hivyo vitu. Matokeo yake yale yaliyo ya asili ya dunia yanaanza kututumikisha na kututesa. Maandiko yanasema kwamba wala msiifatishe namna ya dunia. Lakini sio hivyo. Ikiwa tutaifatisha namna ya dunia, Yesu Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa, watu wote walio dunia na asili ya dunia watabaki katika dunia. Yeye anakuja kwa ajili ya wale tu watu wa nyumbani mwake Mungu, watu wa nyumbani mwake Mungu, watu ambao wameupokea utakatifu. Maana maandiko yanatuagiza jinsi ambavyo kama Baba yetu aliye mbinguni alivyo mtakatifu, ndivyo na sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Na tena hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hatamwona Mungu. Waebrania sura ile ya 12 na mstari ule wa 14. Kitabu cha Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Utakatifu ni kuwa mbali na mambo ya dunia, kuwa mbali na asili ya dunia. Watu wa dunia wanavaa mavazi ya ajabu ya kikahaba, wanavaa mavazi yanayoonyesha uchi, wanavaa mavazi ya asili ya dunia hii. Ni watu wa dunia, wanaenenda mambo ya dunia, wanaenenda kama dunia ilivyo. Hivyo sivyo inavyopaswa kwa watu ambao wenyeji wetu ni mbinguni, watu ambao asili yetu ni mbinguni, watu ambao tumeagizwa tusiifatishe namna ya dunia hii. Hatupaswi kufanana na wao. Tuko pamoja? Ndio maana maandiko yanazungumza hata kwa habari ya watu wa Mungu, watu wa nyumbani wa Mungu, jinsi ya kuwa. Mambo mengi tumewekewa mipaka. Hatuwezi kufanya kila kitu kama tupendavyo, la hasha. Maandiko yanazungumza hata kwa habari ya mavazi ya wanawake. Kujipamba kwenu wanawake kusiwe kujipamba kule kwa dunia. Utakuwa rafiki wa dunia na dunia itakupenda, lakini utafanyika kuwa adui wa Mungu. Watu watakusifu, umependeza. Yaani si watu wa asili ya dunia. Kama ni watu wa asili ya dunia, dunia inawapenda watu wake, kwa hiyo itawasifu watu wake. Lakini ujue hizo ni sifa za wanadamu, kinyume na maelekezo ya wenyeji walio wenyeji wa mbinguni, walio wa asili ya mbinguni. Mungu ametupa maelekezo. Maana yake ni kwamba vile tunavyoelekezwa sisi tulioko duniani ndivyo walivyo na wenyeji wetu kule juu mbinguni. Je, kule juu mbinguni watu wanavaa nguo za uchi? Maana sisi ni wenyeji wa mbinguni. Kule mbinguni Watu wako uchi, watu wanavaa vimini nini hivi, wanaonyesha sijui maungo yao yako wazi. Wapi? Kule mbinguni watu wanajipurapura, wanapakapaka hivi vitu. Wapi? Wala msiifatishe namna dunia hii, wala msiifatishe namna dunia hii. Hilo ni neno kutoka juu, sio mimi. Tusiifatishe namna dunia hii. Lazima tuyanene maneno ya Mungu kwa ujasiri wote. Tusiifatishe namna ya dunia hii. Tukiwa rafiki wa dunia, tumekuwa adui wa nani? Tumekuwa adui wa nani? Sio. Maandiko yako wazi. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 mpaka 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vimetokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele na milele na milele yote, katika jina la Yesu. Haya ni maelekezo kutoka wapi? Haya ni maelekezo kutoka wapi wewe? Wewe ni mwenyeji wa wapi? Asili yako ni wapi? Wokovu umetoka wapi? Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo sasa watu wa mbinguni tunapoliacha neno na kwenda katika mambo mengine ambayo yanatuletea hasara ya nafsi zetu. Na ndio maana sasa katika hali kama hiyo, tukiishi kama wenyeji wa mbinguni hapa duniani, watu wa dunia, Yesu alisema kwamba hawawezi kutupenda. Hawawezi kutupenda. Yaani inatokea tu mtu wa asili ya duniani akikutana na mtu ambaye ameamua maisha yake awe na asili ya mbinguni, yeye aliye wa asili ya dunia hawezi kumpenda mtu ambaye asili yake ni ya mbinguni. Nuru na giza haviwezi kuchangamana. Amen. Hili ndilo ambalo sasa Yesu analizungumza hapa katika Yohana sura hii ya 17 na mstari ule wa 4. Kitabu cha Yohana Takatifu sura 17, sura ile ya 17 Yohana na mstari wa 14, samahani, sio wa 4, mstari wa 14. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Sikia sura mstari. Mimi nimewapa neno lako, na neno hili ni lipi? Ni hili ambalo linatutofautisha sisi na watu wa ulimwengu na watu wa dunia. Na ikiwa tutaishi kwa kufuata neno lililotoka juu mbinguni, ulimwengu hauwezi kutupenda. Nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa wapi? Yesu hakuwa wa wapi? Yesu hakuwa wa wapi? Yesu hakuwa duniani, hakuwa wa ulimwengu huu. Na anasema kama jinsi ambavyo mimi si wa ulimwengu huu. Yohana 15:19. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 19. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Yesu Ametuchagua. Bali Biblia inasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yanapate kukaa. Kwa hiyo kama alituchagua ili tusiwe watu wa ulimwengu, tusiwe watu wa dunia hii, tusifanane na watu wa dunia hii, wala kwa kila hali tusifanane nao. Tuwe watu tofauti, tuchukue sura na mfano wa watakatifu walioko mbinguni. Amen. Ndio. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tutakuwa hapo kwa maandiko yakielezea juu ya vile ambavyo tunazungumza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Mavazi ya nini? Mavazi ya nini? Mavazi ya kujisitiri, maana kwamba mavazi yasiyoonyesha uchi. Usiache maungo yako waziwazi. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri, moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Angalia tena katika waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Sasa tunaweza kuona makanisani sasa hivi watu wanajipamba na kuvalia kama makahaba, wanajipamba na kuvalia mavazi kama makahaba wanaojiuza. Wamefanya kila kitu, yaani hakuna tofauti kati ya kahaba ambaye anauza mwili wake na watu wanaoingia makanisani leo. Wamejichora chora, wameweka kila kitu, wamevaa sio vitu gani, wamevaa na manywele bandia, makucha bandia, siku hizi kuna kope za bandia na kila kitu kitakuwa cha bandia. Vitaongezeka na vingine, nafikiri vimeisha. Bandia, bandia, bandia. Kwa nini bandia? Ulivyo navyo alivyokuumba navyo Mungu havitoshi. Sasa hayo ni mavazi ya kikahaba. Soma katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 7 mstari wa 10, utaweza kuona Biblia ikizungumza juu ya mavazi ya kikahaba. Mithali sura ya 7 mstari wa 10. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni, asili yetu ni mbinguni, tumekatazwa kufanya mambo hayo yaliyo ya asili ya dunia hii na watu wa dunia hii. Amen. Mithali sura ya 7 mstari ule wa 10. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Ana mavazi ya nini? Ana mavazi ya nini? Mavazi ya kikahaba, si ya kujisitiri. Hatuwezi kuhubiri injili ya namna hiyo. Amen. Lazima tuwahubirie watu kweli ya neno la Mungu, kwamba wanataka kusikia au hawataki kusikia. Ikiwa Mungu ametutuma ili ulimwengu wote kuokolewa, lazima tuwahubirie watu maneno ya kweli, ili watu wapate kupona. Mara wengine wanataka kupona, lakini hajatokea mtu ambaye amewafungulia maandiko akawafundisha hivyo. Lakini Biblia inafundisha, neno la Bwana linatamka hayo kwamba wako watu wa asili ya dunia hii, na tena wako watu ambao wameamua kuchukua asili ya mbinguni. Oh, Na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Mamlaka hiyo haiwezi kufanya kazi kama hatutakuwa tayari kuchukua asili ya juu, kama hatutakuwa tayari kuchukua asili ya mbinguni. Na ndio sasa mbona maneno haya ni magumu? Ndio, ni kweli ni maneno magumu, lakini lazima yahubiriwe. Hivyo ndivyo Mungu alivyotuagiza na hivyo ndivyo Mungu alivyotuletea neno lake. Hatupaswi kuongeza wala kupunguza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ndio maana leo tunaweza kuona tumepoteza mamlaka kanisa. Kanisa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Adui ni nani? Adui ni nani? Yesu ametupa mamlaka ya kukanyaga kazi zake, lakini mamlaka hiyo iko wapi? Hii mamlaka inatoka juu mbinguni. Hii mamlaka inatoka kwa Mungu. Haiwezi kufanya kazi mamlaka hiyo ikiwa sisi bado hatujakubali kuishi kama wenyeji wa mbinguni walivyo, kuishi kama asili ya mbinguni inavyotuelekeza. Hakuna namna nyingine. Ikiwa tunataka kutembea katika nguvu za Mungu, katika nguvu za mbinguni, lazima tuhakikishe kwamba maisha yetu yanakuwa ni asili ya mbinguni, wenyeji wetu wanakuwa ni wa asili ya mbinguni, bila kupunguza jambo lolote lile, ili tutembee katika nguvu za mbinguni. Amen. Walio wa asili ya dunia hawawezi kutembea katika nguvu za asili ya mbinguni. Tunataka kumwona Mungu katika maisha yetu. Unataka kumwona Mungu katika maisha yako binafsi. Unataka kumwona Mungu katika nyumba yako na familia yako binafsi, katika biashara yako, katika kazi zako. Unataka umuone Mungu. Oh, wewe hakikisha kwamba wewe unaishi kwa asili ya mbinguni. Hakikisha kuwa wenyeji wako unakuwa ni wa mbinguni. Hakikisha kuwa unaishi sawasawa na lile neno ambalo Bwana ametuagiza kwalo tuweze kulifuata katika jina la Yesu. Amen. Hapo ndipo tutakapoweza kuona mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna cha mapepo, hakuna cha wachawi, hakuna cha waganga, hakuna cha magonjwa, hakuna cha nguvu za giza. Haziwezi nguvu za giza, haziwezi kuja juu ya mtu yeyote yule. Unataka kuzishinda nguvu za giza, unataka kuwashinda wachawi, unataka kutembea katika nguvu za Mungu, lazima uhakikishe kwamba wewe si rafiki wa dunia. Acha kuwa rafiki wa dunia, acha kuwa rafiki wa dunia. Ukiwa rafiki wa dunia unakuwa adui wa Mungu. Ukiwa adui wa Mungu huwezi kufanikiwa wala kubarikiwa katika jambo lolote lile. Utaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, utafunga, utapata madonda ya tumbo, Mungu atanyamaza kimya, kwa sababu wewe ni rafiki wa dunia. Oh, tusiwe rafiki wa dunia, tusiwe rafiki wa dunia. Yesu akasema, mimi nimewachagua, mimi ndiye niliyowachagua ninyi, si wa ulimwengu huu. Unaelewa? Ninyi si wa ulimwengu huu, kama ambavyo jinsi ambavyo mimi nami si wa ulimwengu huu. Angalia waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Unaona siri ya kushinda? Unaona siri ya kushinda inazungumzwa hapo? Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu. Aliye ndani yetu ni nani? Aliye ndani yetu ni nani? Yesu asili yake ni wapi? Asili yake ni wapi? Yeye ni mwenyeji wa wapi? Sasa maandiko yanasema hivi, sisi tunawashinda wao kwa sababu yeye aliye ndani yetu tuliyempokea, aliye na asili ya mbinguni, Yeye aliyetufanya sisi tuwe wenyeji wa mbinguni, yeye ambaye anakuwa ndani yetu, huyo ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Aliye katika dunia ni nani? Aliye katika dunia ni nani? Yesu ni mkuu, yeye aliye wa asili ya mbinguni, kuliko shetani aliye wa asili ya hapa duniani. Hao ni wa dunia. Mstari ule wa unaoendelea hapo, Luka 6 au 5. Hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia wasikia. Hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia wasikia. Sisi tunatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Haleluya. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Ninyi watoto wadogo watokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Ndugu zangu, tukiwa watii katika neno lililotoka mbinguni, tukilipokea neno la Mungu lililotoka mbinguni kwa shukrani, tukajua kwamba neno hili ndilo chanzo cha uzima wetu wa milele. Ndani ya neno hilo kuna nguvu ya wokovu. Amen. Katika neno hilo kuna nguvu ya wokovu, kuna nguvu ya Injili. Injili ni uwezo wa Mungu ule uletao wokovu. Tunatakiwa kutembea katika nguvu za Mungu, na tukiishi katikati ya watu na tukajua kabisa kwamba hapa sasa sisi si rafiki wa dunia, huwezi kuhuzunika utakapoona watu wengine wanakushangaa au wanakusema vibaya, kwa sababu mtu aliye rafiki wa dunia hii hawezi kukupenda kama Biblia inasema, atakuchukia. Lakini chuki hiyo haina maana yoyote kwetu sisi, haitusaidii lolote. Jambo la kuelewa ni kwamba tulicho nacho ni cha thamani sana kuliko vitu vyote. Wokovu wako ulio nao ni wa thamani sana kuliko unavyojua. Wapo watu ambao hawajui thamani ya wokovu ulio nao. Mimi nakwambia leo, wokovu ulio nao ni wa thamani sana kuliko unavyojua. Wewe ni raia wa mbinguni. Wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Hapa ni mpitaji tu na mgeni, lakini zile nguvu za mbinguni unazotembea nazo, ile passport tulio nayo ya mbinguni. Oh, mwambie mwenzio, mpe mkono, mwambie nina passport ya mbinguni. Mgeukie mwingine, mwambie ninayo passport ya mbinguni. Mwambie mwingine, mwambie wewe ni raia wa mbinguni. Mimi ni mwenyeji wa mbinguni. Ninayo passport ya mbinguni. Maana yake ni kwamba tunatembea sisi kwa mamlaka ya serikali ya wapi? Tupo duniani kwa mamlaka ya serikali ya wapi? Ya mbinguni. Lakini ni jambo ambalo watu wengi waliokoka hawalijui. Wewe sio raia wa hapa. Unajua, hata akija mgeni hapa wa kutoka mbali, unaweza kufahamu kwamba huyu sio mwenyeji wa hapa. Wakati mwingine jinsi alivyovaa unaweza kujua huyu sio mwenyeji wa hapa. Anavyoongea utajua huyu sio mwenyeji wa hapa. Utajua huyu si mwenyeji wa hapa, kwa sababu wenyeji wa hapo, wenye asili ya mji huo au nchi hiyo, wanakuwa ni watu wa aina fulani, utawafahamu. Wakati mmoja nilikwenda katika nchi ugenini. Nilikwenda ugenini. Sasa wakati natembea mtaani njiani hivi, nikawa nashangaa watu wananigonga gonga, huyu amenipiga kibega, huyu mwingine. Nikasema watu mbona wananigonga gonga hivi? Kumbe wenyeji wa kule hawatembei goigoi kama sisi.
Ni watu wanakwenda spidi spidi, spidi spidi, wanakwenda haraka haraka. Kwa hiyo wanakugonga, wanakugonga. Mwisho unajua kwamba huyu sio nani? Sio mwenyeji wa hapa. Kwa sababu nilikuwa natembea kama Tanzania tunavyotembea, tuko lezi lezi, tunaenda, wale watu wanakimbizana na maisha, wako tu wanakimbia kimbia hivi. Kwa hiyo wewe unatembea mwendo wa taratibu, wanakupusha, wanakupusha, wanakupusha. Baadaye nikagundua kwamba kumbe sio mwenye tatizo ni mimi. Siendi kwa kasi ya wenyeji wa huku, wananisukuma sukuma. Ni rahisi sana kufahamu mgeni. Kwa namna hiyo hiyo, wewe ujijue kwamba wewe sio mwenyeji wa hapa. Wewe si mwenye asili ya, umempokea Yesu. Wewe ni raia wa wapi? Wewe ni mwenyeji wa wapi? Unayo pasi ya wapi? Unayo visa ya wapi? Shangilia Bwana. Jambo hilo ni la thamani kuliko unavyojua. Unajua passport ya Yesu na visa ya Yesu haina mipaka. Hata kutoka Tanzania ukienda kule Rwanda bado unaweza ukaliitia jina la Yesu. Amen. Ukitoka Rwanda hiyo passport ukiingia nayo Uganda bado unaweza kusimama pale ukazungumza habari za wokovu ukaliitia jina la Yesu bila mamlaka mahali hapa. Tuna passport na visa isiyokuwa na mipaka. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Ndio maana nataka kukuambia leo kwamba una kitu cha thamani, una mamlaka ya thamani. Na wewe ukijijua kwamba wewe ni raia wa mbinguni, ni mwenyeji wa mbinguni, wewe asili yako ni juu, usiogope lolote lile hapa chini, maana yeye atokaye juu ana mamlaka juu ya yote katika jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mahali popote pale utakapokanyaga kanyaga miguu yako, mahali hapo tumepewa ni kwetu, tumepewa kwa mamlaka ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huna hofu, huna wasiwasi, huna jambo la kuliogopa. Tunayo mamlaka kutoka wapi? Juu. Lakini namna yoyote ile ya kupenda dunia, na wewe unataka ufanane na watu wa dunia, na wewe unataka uwe wa blue kama watu wa dunia wanavyojibadilisha wanakuwa wa blue, na wewe unataka sijui uwe sijui wa njano kama ulivyoona watu wengine wamepaka rangi za njano. Namna hiyo kunaitwa na kuipenda dunia, na ukiipenda dunia unakuwa adui wa nani? Unakuwa adui wa nani? Utashangaa pamoja na kulitia jina la Yesu kila siku wewe unakuwa ni mtu wa kutumikishwa, umepoteza mamlaka. Na zaidi ya yote adui anajua huyu ni wa kwetu. Ndio maana unaweza ukamkemea afu ukashangaa mapepo yanacheka. Yanacheka kwa sababu wao ni wa kwao, unafanana na wao, kila kitu kama wao, ni asili yako inaonekana kabisa ni wa duniani, alafu eti unajifanya na wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Wenyeji wa mbinguni wanajulikana. Wenyeji wa mbinguni wanajulikana. Amen. Wanajulikana na tena utawafahamu kwa mavazi yao, utawafahamu kwa matunda yao, utawajua kwa lugha yao, utawajua kwamba huyu mtu sio raia wa Tanzania, huyu sio raia wa hapa, huyu bila shaka atakuwa ni mgeni. Amen. Na wakati wote lazima ujijue kwamba una passport, una visa inayokupa mamlaka. Hiyo imetoka juu mbinguni. Ndio maana huna haja kuwa na hofu, huna haja kuwa na wasiwasi. Oh, tumefika katika mji huu, huu mji tunasikia watu wanakula watu. Wameliwa wengine, lakini sio wewe ambaye una mamlaka kutoka juu mbinguni. Sio wewe ambaye una passport ya kutoka juu. Ukiingia mahali popote pale na passport hiyo, wewe bila kujieleza, hiyo passport ni katika ulimwengu wa roho, na wale walio rohoni wanaiona hiyo passport, wanaijua hiyo passport, na wanafahamu mamlaka iliyo katika hiyo passport. Unajua hapa duniani hapa nguvu za serikali mbalimbali za kidunia zinatofautiana. Yako mataifa yana nguvu, si ndio? Kwa hiyo hata ukikutana na raia mtu atakwambia mimi ni raia wa nchi fulani, akitoa passport yake watu wanatetemeka, wanajua hii passport hii hapa. Yaani ukiona lolote hapa tu kidogo, taarifa zikienda huko, yaani hapa Mtu atatafutwa kwa tochi. Kwa hiyo inabidi ufanye huduma zako kwa uangalifu. Huyo mtu ametokea katika taifa moja lenye nguvu sana, alafu wanafuatilia vizuri sana haki za raia wao. Oh, Mungu wetu anafuatilia kuliko unavyodhani haki zako wewe mtu wa mbinguni, haki zako wewe mtu wa mbinguni. Hata mahali pengine anasema awagusaye ninyi amegusa nini? Mboni ya jicho lake. Usiwe na wasiwasi, mtu wa Mungu. Wewe ni raia wa mbinguni. Come on. Amen. Hata kama kuna shida, usiache kuitetemekea ile shida. Huko ni kukosa kujitambua. Kama kuna tatizo lolote lile, wewe raia wanaotoka katika nchi zenye nguvu, huwa hawana wasiwasi. Hawana wasiwasi. Mahali popote pale alipo, hana wasiwasi. Kwa nini mtu ambaye ni mwenyeji wa mbinguni, raia wa mbinguni, unaishi kwa wasiwasi? Serikali inayotuhudumia ina nguvu na mamlaka kuliko serikali yoyote iliyoko duniani. Yeye anasema ninajua hata hesabu ya nywele zako. Kuna serikali duniani inayojua hesabu ya nywele zako? Nakuuliza hivi, serikali yako sasa hivi inajua nywele ngapi? Serikali yako inajua wewe kwamba sasa hivi wewe una urefu gani? Urefu wako kuanzia mpaka ulipoishia unajua? Haijui. Lakini nakwambia serikali inayotumikia inafahamu kila kitu. Data zako zote ziko pale. Wewe ni nani? Biblia inasema kwamba ametuchora katika kiganja cha nini? Yaani huu mkono akifanya hivi, anasema mwanangu huyo hapa. Ukiliitia jina la Yesu, mwanangu huyo hapa anahitaji, unahudumiwa katika jina la Yesu. Tatizo hatuna imani hiyo. Tumekuwa ni watu wa kubabaika, watu ambao tumejaa hofu. Wakati tunaogopa, tunaogopa, tunaogopa. Tukisikia sauti ya bundi analia nje tunaogopa. Ukisikia bati zinagongwa juu unaogopa. Ukisikia si sauti si za ndege gani unaogopa. Usiogope. Unayo serikali yenye nguvu na mamlaka ambayo inaangalia usalama wako mahali popote ulipo. Bwana anasema wewe liitie jina langu, mkihitaji jambo lolote lile, liitie jina langu, yeye yuko kukuhudumia. Na mchana wa leo atakuhudumia. Mchana wa leo atakuhudumia mahali hapa. Leo utahudumiwa mahali hapa. Maana ni yeye aliyesema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi wengine. Anajua kwamba mtu wake umekusanyika hapa saizi. Anajua mtu wake uko hapa unafuatilia neno saizi. Atakuhudumia. Atakuhudumia. Serikali za duniani zinaweza zikapenda sana kuwahudumia watu wake, lakini zikawa hazina uwezo. Zinatamani raia wote wawe na maji safi, lakini hawawezi. Wanatamani watu wote wawe na umeme, lakini uwezo wa kiuchumi ni mdogo. Wanatamani raia wawe na maisha bora, maisha bora kwa kila mtu, lakini uwezo wa kiuchumi hauruhusu. Sio kwa Mungu. Mungu wetu anasema, je, kuna jambo gumu lolote lisiloliweza? Anauliza, kwa sababu yeye ana uwezo kutuhudumia katika kila jambo. Wakati huu tukiwa duniani hapa chini ya serikali yake, hakuna neno gumu lolote asiloliweza katika jina la Yesu. Yeye ana uwezo wa kuponya ugonjwa wako, ana uwezo wa kushughulika na familia yako, ana uwezo katika lolote lililo gumu. Anauliza, je, kuna neno lolote lililo gumu lisiloliweza? Jibu, hakuna gumu la kumshinda Bwana. Hakuna gumu la kumshinda Bwana. Asili ya wokovu wetu na nguvu zake, hakuna neno gumu lisilowezekana. Ndio maana kwa asili ya wokovu na kwa nguvu zilizoko katika wokovu kwa jina la Yesu, tumekuwa tukiona watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, watu wakiwekwa huru, na siku ya leo unaenda kuwekwa huru. Sehemu yako ni ndogo sana. Hakikisha mchana huu kwamba wewe ni mwenyeji wa mbinguni, wewe ni raia wa mbinguni. Hakikisha kwamba jina lako linatambulikana juu mbinguni. Ni rahisi sana.
Ni rahisi sana. Ukimpokea Yesu, ukimwamini Yesu, ukitubu dhambi zako na kusamehewa, wakati huo huo jina lako linaandikwa kwamba wewe kuanzia sasa ni mwenyeji wa mbinguni, asili yako ni mbinguni. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Pale pale uliposimama, simama, simama, simama. Wote wote simama, ni wakati wa kusimama. Mungu anaye makusudi kukuleta mahali hapa. Huenda ulikuwa hujui thamani ya wokovu ulio nao. Wokovu ulio nao ni wa thamani sana, mwanamke, mwanaume. Ndio maana usirudi nyuma. Unarudi nyuma, unataka kuchukua uraia wa wapi? Wanafunzi wakamwambia Yesu, tukuache wewe twende kwa nani? Tukuache wewe twende kwa nani? Tuondoke katika ufalme wako twende kwa nani mwingine? Wewe unao uzima wa milele. Ni mchana ambao nataka ujihakikishe kwamba umefanyika kuwa mwenyeji wa mbinguni. Yesu atakusaidia utoke katika asili ya dunia hii iliyo chanzo cha matatizo mengi sana na shida na mateso ambayo mwanadamu anatukabili. Chanzo chake ni asili ya dunia. Mkuu wa dunia hii atakutumikisha tu, atakuonea tu. Lakini badilisha asili yako mchana wa leo. Badilisha asili yako. Chukua asili ya mbinguni mchana wa leo. Na ni rahisi sana ukiwa tayari kumwamini Yesu, ukiwa tayari kusamehewa dhambi zako na Yesu, unapewa uraia wa mbinguni, unapewa asili ya mbinguni, unapewa nguvu za mbinguni. Wewe unakuwa sio mwenyeji wa hapa tena, sio mwenyeji wa ulimwengu huu. Ni rahisi tu hivyo. Hivyo ndivyo unakuwa umeokoka. Kuokoka sio jambo gumu kama watu wanafikiria. Ukiamua moyoni mwako kuwa raia wa mbinguni, uchukue asili mbinguni, tayari. Kwa hiyo kabla tujaenda katika maombi, wewe ambaye unataka mchana wa leo uchukue uraia mbinguni, asili ya Yesu ni mbinguni. Wokovu asili yake ni mbinguni, sio duniani. Mtu namna hiyo anyosha mkono, nataka niombe pamoja na yeye. Upewe asili ya mbinguni. Pita hapa mbele, njoo hapa niombe na wewe. Wewe ambao unataka mchana wa leo, njoo hapa. Pita hapa.
Natamani kufanana
Pita hapa. Jambo hili ni la thamani kuliko unavyojua. Oh, usiache kuwa raia wa mbinguni, ndugu yangu. Yesu anakuja kwa ajili ya raia wake. Yesu anakuja kwa ajili ya wale walio wa asili yake. Yesu anakuja kwa ajili ya wale waliokubali kuwa wenyeji wa mbinguni.
zote za maisha,
Njoo. Mungu akubariki sana.
asili yangu
Mungu akubariki sana.
kufanana
Uamuzi huu hutaujutia milele. Hutajuta milele.
tamani kufanana
Unafanya jambo kubwa
Baba, zote za maisha,
sana. Uwe raia mbinguni.
siku zote
Upewe wenyeji wako mbinguni.
za maisha, asili yangu kufanana, asili yangu natamani kufanana, siku zote za maisha yangu, siku zote
Kama ishara ya kumwomba Yesu mchana wa leo akufanye kuwa wa asili ya mbinguni, mwenyeji wa mbinguni, raia wa mbinguni, mtu wa nyumbani mwake Mungu. Fatisha maneno haya, sema Bwana Yesu kwa sauti, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Bwana Yesu, sitaki kuwa mwenyeji wa dunia hii, sitaki kubaki kuwa katika asili ya dunia hii, lakini mchana wa leo ninahitaji rehema zako, unifanye mimi kuwa wa asili ya mbinguni. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nitakase kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, nisaidie, nibadilishe, nifanye kuwa mwenyeji wa mbinguni, nipe uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wako, kuwa mtoto wa Mungu. Nisaidie Yesu, damu yako inioshe na kunitakasa. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha wenyeji wa mbinguni, kwenye kitabu cha raia wenye asili ya mbinguni waliokuamini wewe Yesu. Nami niwe miongoni mwa watu wanaokutazamia kurudi kwako, kuja kuwachukua raia wa mbinguni waliokuamini wewe, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watu wa Mungu rehema ambao wamelisikia neno hili, wameliamini na wameamua na kukata shauri kwamba mchana huu ni heri kukukimbilia wewe Yesu, wafanyike kuwa wenyeji wa mbinguni, raia wa mbinguni, watu wale ambao wameamua kwamba maisha yao watakuishia wewe Kristo. Asante Bwana kwa sababu umewapa wokovu ulio wa asili kutoka juu mbinguni, na Mungu ninakusihi wape msaada, wape neema watu hao na wote ambao tumesikia neno hili, tuwe mbali na dunia, maana tumejifunza jinsi ambavyo kuwa rafiki wa dunia tunakuwa ni adui zako Mungu. Bwana, sio kwa mtu ambaye atafanyika kuwa adui yako hatapata faida wala haitamsaidia. Asante Baba kwa sababu umefanya yote Mungu kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu. Mungu awabariki sana. Tukaketi. Tukaketi. Tusimame wote sasa kwa ajili ya maombi. Simama wote kwa ajili ya maombi. Tuje mbele za Bwana, tumwombe Mungu atusaidie. Ni vigumu sana hata pale ambapo tulipokea asili ya mbinguni kuendelea kudumu katika kuwa na asili ya mbinguni inategemea sana msaada wa Mungu. Wako watu wengi ambao walimwamini Kristo na wakaanza vizuri sana, lakini kadiri walivyoendelea walipoteza ile asili ya mbinguni, wakarudi tena katika asili ya dunia, na sasa wanajuta. Ikiwa sisi tumepata neema hiyo ya kupokea neema hiyo wokovu ambayo asili yake ni mbinguni, hatuna budi kumwomba Bwana aendelee kutusaidia kwa neema na rehema zake, tuendelee vivi hivi, tutembee katika yeye, katika nguvu zake na uweza wake na mamlaka yake, ili tubaki kuwa washindi. Namna yoyote ile ya kurudi nyuma ni kutafuta kufa, kama Biblia inasema. Lakini njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana asante, nimejifunza neno hili, nimeweza kufunuliwa mambo mengi, nimeweza kupokea mambo mengi. Ninahitaji kukaa katika uraia huu ulio wa thamani sana duniani, ambao Mungu utaniwezesha katika mambo mengi, nitapata mambo mengi na zaidi ya yote uzima wa milele, ikiwa nitaendelea hivi hivi mpaka Yesu utakaporudi. Na namna hiyo utamwomba Bwana hivyo, mwombe Bwana hivyo, omba, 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 ubaki katika uraia huu, Omba, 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 usije ukawa rafiki wa dunia. Watu wengi sana wako makanisani, lakini rafiki wa dunia. Unapokuwa rafiki wa dunia, maandiko yanasema unakuwa adui wa Mungu. Hatuwezi kupata chochote kile tukiwa maadui wa Mungu, lakini ni pale tu ambapo tunabaki katika njia iliyo sahihi, njia ile aliyotuanzishia Bwana wetu Yesu Kristo, sisi nasi tukabaki katika njia hiyo. Paza sauti yako, omba, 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 mwambie Bwana, nisaidie, ninahitaji neema yako Baba ya kubaki katika neno lako, kama jinsi ambavyo hili neno limetoka juu mbinguni. Hili neno sio la mwanadamu, sio mwanadamu, sio mwanadamu, ni neno ambalo limetoka kwako, katika moyo wako, katika kinywa chako, ili litusaidie, litusaidie. Bwana Yesu nisaidie. Kwa jina la Yesu Kristo. Pepo, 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 pepo. Nguvu za giza zote. Achia, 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 achia haraka. Achia, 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 achia.
Usilo.
Katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana. Asante Bwana kwa sababu tumefikia tamati ya ibada yetu hii ya leo. Na wabariki watu wako wanapokuwa wanaondoka kule wanakokwenda siku zote. Mungu ajidhihirishe ndani na nje, katika kazi zao, katika familia zao. Na Bwana ukawalete tena siku nyingine, tuendelee kuziona baraka zako na utukufu wako ambao tumekuwa tukiupokea mahali hapa kila iitwapo leo, katika jina la Yesu. Amen.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.